Allahu almusta'an. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawm alqiyama, hakika Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama. Hukumu itapita baina yao. Yahkumu biladili baina ulaika almukhtalifina min bani Israila, atahukumu Mola wako kati ya hao waliokhtalifiana waliozozana katika wana wa Israil, fima kanu fihi yakhtalifun, kwa yale ambayo walikuwa wakizozana. Njoo hapa wewe ulikuwa unasema hili lafaa, hoja yako ilikuwa nini? Kwa nini ulisema hivi? Sio kaona kwamba hii mizozo, hii bid'a, hii sunna itapita hivi hivi. La, Allah atakwenda kuhukumu. Wewe ulisema hii ni sunna, umetoa wapi? Mimi sikumfundisha mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ulisema hii bid'a, wewe ulisema hili lafaa, ulitoa wapi wewe? Na mtume wangu mimi sikumfundisha, sikumwambia wafundishe. Wewe ulitoa wapi? Alafu uliwaambia watu wafanye, fanyeni, mimi nitabeba. Haya, umebeba sasa, ulitoa wapi? Allah atahukumu. Usije kuona mambo yameshaisha hapa. Kwa hiyo zungumza kwa ilmu na kwa haki. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawma alqiyama, hakika Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama. Atahukumu katika lipi? Fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale ambayo walikuwa wakizozana ndani yake. Ikhtilafu zitaletwa. Fayumayyizu Allahu almuhiqqa min almubtil, Allah atawapambanua siku ya Kiyama mwenye kusema haki na mwenye kusema batil. Wayujazi kullam minhum bima yastahiqu, na atamlipa kila mmoja katika wao kile anachostahiki.